Mengine, washukiwa watatu wanaohusishwa na uharibifu wa mali siku ya maandamano yaliyofanyika wiki iliyopita katika kaunti ya Kiambu, mapema leo walifikishwa kizimbani kujibu mashtaka.
Washukiwa hao watatu wanadaiwa kuteketeza mahakama ya Kikuyu na kuvamia kituo cha polisi cha Dagoretti ambako bunduki tano na magari kadhaa yaliteketezwa siku ya maandamano ya Gen Z. Washukiwa hao watatu ni Kelvin Nyathira, Sarah Wanjiku Thiga na Moses Thuga ambao wamekanusha mashtaka hayo. Afisa wa uchunguzi katika kituo cha polisi cha Kikuyu amejipata pabaya baada ya mawakili wanaomwakilisha Sarah Thiga kutaka kufafanuliwa ni kwa nini mteja wao azuiliwe.
So those people arrested with regard to those events, have you set out the basis upon which they have implicated? I said he's investigating the elected second deputy president of Kenya with regard to those commotions that happened in Kikuyu. Is that correct? She was arrested immediately after that.
Your Honor, I'm not aware of that.
Oh.
Kwenye hati kiapo, Sarah Thiga anadaiwa kuwa yeye ndiye mwenye kupanga njama ya wahuni ili kuharibu mali kaunti ya Kiambu siku hiyo ya maandamano ya Gen Z.
Hiyo nimeipiga sana kwa sababu niko na one month hapo Kikuyu nikifanya kazi. Mimi sifanyangi kazi, napata mapato mengi. Although mamangu ni single, ako na watoto wengine wanne na mimi nilikuwa nawalipia karo.
Hata hivyo, hakimu mkazi wa Kiambu ametoa amri ya watatu hao kuzuiliwa. Mshukiwa wa kwanza atazuiliwa kwa siku 7 huku mshukiwa wa pili na watatu wakifikishwa mahakamani kesho Ijumaa.
Accomplices, right?
Yes, Your Honor.
Who are these accomplices?
Mwaluse Meshak, TV47.